Haiwezekani nchi yetu ikawa kila siku inachafuliwa tu kimataifa. Kwa muda mfupi tu meli 5 zimeshashikwa zinapeperusha bendera, na wanatumiaga mameli yaliyochakaa ili kusudi hata yakichukuliwa kule wayataifishe, they don't care, lakini yana bendera ya Tanzania. It can't be. Kuanzia leo hakuna kutoa leseni kwenye meli yoyote mpaka swala hili litakapokuwa solved.
Sitisho hili la kusajili meli lilitolewa na Rais Magufuli Januari 19, 2018. Hii ni baada ya meli zilizosajiliwa kukutwa zikisafirisha vilipuzi pamoja na madawa ya kulevya.
Kuna meli sasa ambazo zimeshapewa vibali, ziko meli 470, ndio? Lazima zipitiwe zote kwa vyombo vyote vya dola, tuwafanizie vetting ya kutosha, na zile meli zitakazoonekana zina mwelekeo huo huo wa kubeba madawa ya kulevya na explosives zifutiwe leseni.
Habari ya meli zilizosajiliwa kwa bendera ya Tanzania kukamatwa katika mazingira tata zimeendelea kusikika. Aprili 2025, Iran ilieleza kukamata meli mbili za mafuta, Sirenja na Salama, kwa kubeba mafuta ya magendo. Lakini pia Oktoba 26, 2025, polisi Hispania walikamata meli yenye usajili wa Tanzania ikiwa imebeba tani 4 za kokaini. Mnamo Februari 19, 2026, jeshi la El Salvador lilitangaza kukamata meli iliyosajiliwa na Tanzania ikiwa imebeba tani 6.6 za kokaini. Serikali imetoa ufafanuzi juu ya meli hii.
Meli iliyokamatwa kule El Salvador. Ni kweli tumepokea hii taarifa, na baada ya kutazama katika takwimu zetu tumebaini kwamba ni meli ambayo imesajiliwa kule Zanzibar na wenzetu wamesajili hii meli kupitia wakala. Wakala anaitwa Conarina. Ni utaratibu ambao sisi kama nchi kupitia kwenye shirika lile la meli duniani sisi ni wanachama. Kwa wenzetu Zanzibar walisajili hii meli kupitia kwa wakala.
Changamoto ya meli zilizosajiliwa kwa bendera ya Tanzania kukutwa katika mazingira ya kihalifu imesababisha usajili wa Tanzania kuwekewa alama mbaya na mashirika mbalimbali ya udhibiti wa bahari. Shirika linalosimamia udhibiti eneo la Ulaya, Paris MOU, imeziweka meli zilizosajiliwa Tanzania kuwa katika hali ya hatari sana, ikiwa kati ya nchi tatu zilizowekwa katika hali hiyo. Pia shirika lingine la Tokyo MOU likihusisha zaidi